Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Hapa ni kituo cha Dar es Salaam Passenger Station. Hapa ndipo reli ya kisasa kwa ajili ya treni za umeme itaanzia. Kutoka hapo itatembea katika daraja ambalo limejengwa juu kwa juu katika eneo lote lenye msongamano wa vyombo vya usafiri katika jiji la Dar es Salaam. Treni zenye kasi ya mpaka kilomita 160 kwa saa au zaidi ambazo zitakuwa ni treni za umeme zitakuwa zikipita juu ya reli hii, ambapo spidi yake hiyo imelazimisha mradi huu ujengwe juu kwa juu ili kuepusha ajali. Magari na vyombo vingine vya usafiri pamoja na reli ya zamani, yani treni zitakazokuwa zikitembea katika reli ya zamani ya MGR zitakuwa zikiendelea kupita chini, lakini hizi za umeme zitapita juu kama ambavyo unaona. Hii unaiona ni treni ya mkandarasi, kichwa cha treni ya mkandarasi kikitembea katika reli ya umeme ya Tanzania SGR. Spidi yake kwa sasa inaonekana ndogo, ni kutokana na kwamba hiki ni kichwa cha mkandarasi na kinafanya majaribio. Zitakapokuja zenyewe, yani bullet trains, zitakuwa na kasi ya zaidi ya kilomita 160 kwa saa. Umbali wa kutoka jiji la Dar es Salaam mpaka manispaa ya Morogoro utarudi kuwa chini ya lisali moja. Umbali wa kutoka jiji la Dar es Salaam mpaka jiji la Dodoma utarudi kuwa chini ya masaa 4. Umbali kutoka jiji la Dar es Salaam mpaka jiji la Mwanza utarudi kuwa chini ya masaa 14. Ikumbuke sehemu hizo zote kwa sasa Morogoro Dar ni zaidi ya masaa 4, Morogoro Dar Dodoma ni zaidi ya masaa 8, Dar Mwanza ni zaidi ya masaa 27. Tizama mambo yanavyokuwa. Reli hii kutoka kituo cha Dar es Salaam Passenger Station itaingia kituo cha Pugu na kutoka hapo itaingia Soga, Ruvu, Ngerengere na Morogoro, kisha Kilosa, Gundwe, Gulu pamoja na Dodoma, kisha Makutupora mkoani Singida. Sehemu zote zenye barabara kumewekwa overpass au underpass. Ni either reli inapita juu barabara chini kama hivi, au barabara inapita juu reli chini. Hakuna sehemu ambapo vinapita kwa pamoja, yani hakuna wakati ambao treni au gari itamsubiria mwenzake. Kila kimoja kitakuwa kikiendelea. Treni yenye kasi ya zaidi ya kilomita 150 kwa saa haiwezi kakaa ikasubiri gari livuke, na wala gari haliwezi likakaa kusubiri treni wakati halijui spidi na kasi yake. Kwa hivyo overpass, underpass za kutosha. Ukiondoa hilo, fence unaweza kuiona hapo. Hiyo ni fence imejengwa kwenye eneo lote la reli. Unaweza kufikiri ni uongo, lakini nikuambie ni ukweli. Tizama hiyo fence unayoiona ipo upande huu, unaweza kuona fence nyingine upande wa kule na reli ikiwa katikati. Nini hicho? Ni hivi, ili kuepusha mifugo, wanyamapori na watu kuingia ingia katika eneo la reli, ndipo ikaonekana ni vema ijengwe fence maalum upande huu na huu ili kuepusha mifugo na watu kuingia hovyo katika eneo la reli. Fence hiyo iliyojengwa inazuia watu wanapochunga mifugo yao kuingiza katika eneo la reli, yani eneo la hifadhi ya reli. Hii itasaidia kuepusha ajali. Hapa ni eneo la marshalling yards. Eneo hili kuna karakana za kutosha. Reli hapa zimekuwa nyingi sana, unaweza kuona multiple tracks, ni zaidi ya reli 15 tracks. Kwa hivyo hata treni 15 zinaweza kusimama hapa, zinaweza pia kupishana hapa. Hapa treni zitakuwa zikifanyiwa marekebisho kadha wa kadha, yani maintenance. Nisisahau kwamba huu ni mnara wa mawasiliano na minara hii ipo njia nzima kuhakikisha watu mtakaokuwa mkisafiri kwa treni za umeme Tanzania mnahakikishiwa internet ya 4G na 5G masaa 24, 24 hours 5G network.
Hapa kwenye karakana pia kutakuwa kunafanyika mabadilisho ya vichwa vya treni pale kichwa kimoja kinapokuwa kimechoka, kingine kinapokea hapa. Hapa pia kutakuwa na kushusha na kupakia mizigo mbalimbali, mabadilishano ya mizigo na kadhalika. Ndio maana kumewekwa hivyo. Reli kutoka hapo itaendelea kusonga mbele. Ukiondoa hiyo minara ya mawasiliano, kwenye reli hii pia chini kumewekwa waya za mawasiliano zinazoitwa fiber optic cables. Waya za fiber optic cables FOC ziko zimefukiwa chini wakati reli inajengwa, basi ziliwekwa chini, kwa hivyo zimemiminwa pamoja na reli chini kwenye tuta. Kwa hivyo ni uhakika mawasiliano ya kutosha. Mfumo wa umeme katika mradi huu umekamilika kwa 100%. Hakuna sehemu ambako bado hakujakamilika. Kwa kifupi, TANESCO wameshamaliza kazi yao. TRC, Shirika la Reli Tanzania, chini ya mkurugenzi Masanja Kungu Kadogosa, ndio wanaosimamia mradi huu na kwa sasa wanasubiria treni zifike. Nini zaidi? Vichwa vya treni pamoja na mabehewa vimeshaagizwa kutoka huko Korea. Unaambiwa jumla ya vichwa 39 vimeagizwa pamoja na mabehewa ya kutosha. Mradi huu utakuwa na treni nyingi sana. Treni za mizigo za kuanza tu zinakadiriwa kuwa 20. Kila treni moja itakuwa na uwezo wa kubeba mzigo ambao ungeweza kubebwa na maroli 500. Narudia tena, kila treni moja ya mzigo itakuwa ina uwezo wa kubeba mizigo ya tani ambayo ingeweza kubebwa na maroli 500. Kwa hivyo treni 20 uchukue malori 500 kisha uzidishe mara 20, utapata malori mangapi yangeweza kuwepo barabarani, lakini yatapunguzwa kutokana na kuwepo kwa reli hii. Hivyo itakuwa ni auheni kwa sababu usafiri wa treni ni bei rahisi, lakini pia unapunguza malori barabarani na kupunguza ajali. Treni ya abiria moja itakuwa inabeba abiria mpaka 1,800. Hao ni sawa na mabasi 30. Imagine treni zikiwa 4, mabasi zaidi ya 120 barabarani yatapungua. Hiyo itasaidia kupunguza ajali. Ulichokiona hapo nyuma sekunde kadhaa ni kituo cha Morogoro Passenger Station. Kitakuwa kikihusika na mizigo na abiria. Comment, like, subscribe, tuambie unasemaje.